Rayvanny amefikisha subscribers milioni 4, na hii inamfanya awe msanii namba 2 Afrika kwa subscribers wengi. Hawa ni wafuatiliaji. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu, wasanii wamekuwa wakitambiana sana. So nimekutana na comment ambayo inasema kwamba Rayvanny kamnyosha haswa Harmonize. Tunafahamu hawa ni wasanii ambao wamekuwa wakishindanishwa sana huko kwenye mitandao mbalimbali, kwenye peji za udaku, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Sasa acha nikupe kwanza list ufahamu ukubwa ambao Rayvanny kaupata. Rayvanny amefanya vizuri sana, na pamoja na kwamba tunafahamu kwamba ametoka kwenye record label ya WCB, mbali na kwamba amekuwa akistruggle hapa na pale ili kuweza kumalizana na WCB, lakini bado ameonyesha kwamba ana wafuatiliaji wengi kwa kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye jamii. Tumeona hivi karibuni ameweza kufanya performance kubwa sana huko Katavi. Sasa hawa ni most subscribed musician on YouTube in Africa Sub-Sahara, si ndio? Diamondplatnumz akiwa anaongoza namba 1, lakini kwa sasa Rayvanny ni namba 2 akiwa na subscribers milioni 4 kamili. Harmonize akiwa ameshika nafasi ya 3. Hawa ni wengine ambao wote wako Afrika. Kuna Davido, kuna Fally Ipupa, kuna Mr Flavour, kuna CK, kuna Burna Boy, kuna Wizkid, kuna Tekno. So kwa Rayvanny kuweza kupata subscribers wengi kwa kipindi hiki ambacho tunafahamu amekuwa akifuatilia jinsi ambavyo anaweza akajiondoa vizuri pale kwenye record label ya WCB, na tunajua kwamba meneja Babu Tale alisema kwamba Rayvanny bado hajamalizana kabisa na WCB. Ameweza kuonyesha ukubwa wake, ameweza kuonyesha jinsi ambavyo pia anaweza akaongeza mashabiki mbali na kwamba hayupo chini ya lebo fulani, na hiki ni kitu kikubwa sana ambacho tunapaswa kumpongeza Rayvanny Vanny Boy kwa kuendelea kufanya vizuri sana, kwa kuendelea kuwafanya wasanii pia waweze kuona kwamba wanaweza wakafanya vizuri mbali na kwamba wako chini ya lebo au hawako chini ya lebo. Kwa hiyo chochote kile kinawezekana, na hii sasa inatoa tafsiri nyingine sana, tafsiri kubwa, tafsiri ya mafanikio ya Rayvanny kwenye nyimbo ambayo ameweza kushirikishwa na Billnass. Ameweza kuna vitu mule ameimba kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanataka yeye asifanikiwe, kuna baadhi ya watu ambao hawataki kuona mafanikio yake, lakini haya ndio mafanikio ambayo yeye pia ameweza kuyapata na kushare na mashabiki zake ambao wanamfuatilia, na ameweza kushare kwa ukubwa zaidi kwa sababu ameweza kuwataarifu kwamba kwa sasa Afrika ni msanii namba 2, alafu then ndo anafuata Harmonize. So nimekutana na comment za tofauti za mashabiki ambao wapo upande wa pili. Tunafahamu kwa sasa kumekuwa kuna timu ambazo zinazidi kuwa na nguvu kubwa sana. Unapoongelea WCB unapata kuna watu ambao wanasifia kile ambacho wanakifanya, lakini pia ukija Konde Gang unapata kuna watu ambao wanasifia kile ambacho kinafanyika, lakini kwa sasa tena tunaipata Next Level Music, moja kati ya lebo ambayo inaendelea kukua, na jinsi ambavyo tunaona msanii mpya ambaye toka ametambulishwa anafanya vizuri sana, Mac Voice. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Sasa hapa nimekutana na ubishi mzito sana wa watu ambao hawataki kukubali kabisa kwamba Rayvanny kwa sasa ni namba 2 Afrika, namba 2 kwa subscribers, lakini numbers don't lie. Ukiangalia kwenye platform ya Harmonize ana milioni 3 tu, lakini Rayvanny amekamilisha milioni 4, na subscribers bana, hawa hawanunuliwi. Hawa ni watu ambao wanaamua kubonyeza ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, wana subscribe, alafu baadaye wana turn on ile kengele ili kuweza kupata habari zako. Na sasa kwa Rayvanny watakuwa wamefanya hivyo kwa wingi ili kuendelea kupata nyimbo ambazo wanatoa yeye Rayvanny, na amekuwa akifanya vizuri sana. Nikuache kwa hili, lakini pia endelea kusubscribe na kuungana nasi kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe kama ambavyo nimekwambia, na sisi tufike huko kama Rayvanny subscribers milioni 4.
Love. 7 billion people in the world try to fit in. Keep it together. Smile on your face even though your heart is drowning. Say now, we know we both know it's cool, but I will take my chance and yeah. As long as you love me.
Ingia pango mlango hapo. Fungua pia. Sio mbaya. Sio mbaya. So this is Another room. Yes, ambayo itakuwa wanafanya ku edit videos and stuff. Hapa pia ni video production, ni sehemu hii. Lakini naomba nifungulie hapo mbele. Jamani, naomba fungue mlango ofisini kwangu.
Wow.
So hii ni sehemu nyingine.
Fimbo nyingine ipo chini hapo. Kama kuna fimbo chini hapo na
Tissue.
Hamna. Hizo hapo, hizo hapo.
So hii ni sehemu nyingine pia. Sometimes ukichoka na kurekodi na kazi na nini, unakuja hapa kidogo kutuliza nafsi.
Ah, cheza na huyo, cheza na huyo. Take one.
So hapa ni sehemu nyingine ambayo unaweza kuchill kwa na Simba, unaweza kupasua kidogo.
Pasua, pasua. Pasua.
Yeah, that's good. That's good. So twende.
Eh.
Oh, you like it. You like it.
Yeah, very good, very good, very good. Endelea kidogo tu.
So twende sehemu nyingine. Karibu sana watu wa ofisi yangu.
Jamaa wewe.
Awa vipi mwanangu, Honda yana kazi hapo next level.
Tumeonekana. Hauna mic.
So this is the next level. And this is next level. And this is the kitchen. Na hapa ndipo. Hapa ndipo.
Wewe umevaa viatu kwa kocha?
So hapa ni so hii ni studio. Dadangu Darlene Zuchu, nahitaji makolabo.
Zuchu kamwacha wapi Mbosso?
Mbosso kwa njiani anakimbia. Na lazima nije, nikamwambia uwezi. Wapo wame si vitu gani ameniambia. Hapa wame dakika 2 kwa hapo. Nafikiri atakapofika wakati tushamaliza kila kitu. Kwa hiyo ndugu waandishi, hii ni sehemu yetu ya kazi. Yaani kote kutoka nazunguka, lakini hii ndio main point. Hapo nyuma mlipokaa hapo kuna udambu udambu kidogo ambao
Mwambie hiyo gita kiasi gani kwa? Fenda hii.
wow.
Kidogo kuna vitu.